Mapigano yaendelea kushika kasi katika wilaya ya Masisi, hususan katika kijiji cha Kivuye mkoani Kivu Kaskazini, ambako jeshi la serikali FARDC likishirikiana na vikundi vya wazalendo vinaendelea kupambana vikali na waasi wa AFC M23. Taarifa kutoka kwa chanzo cha karibu na Jenerali Emmanuel Sultani Makenga, ambaye anatajwa kuwa kinara wa kijeshi wa kundi hilo, zinathibitisha kwamba mapambano bado yanaendelea huko pande zote zikitumia silaha nzito. Hali katika eneo hilo kwa sasa ni tete na ya taharuki. Wakazi wengi wameripotiwa kukimbia makazi yao kutokana na milio ya risasi na mabomu inayosikika karibu kila mara. Mashirika ya kibinadamu inaonya kuhusu ongezeko la wakimbizi wa ndani na ukosefu wa huduma za msingi kwa wananchi waliokimbia. Wakati mapigano yakiendelea, kiongozi wa kisiasa wa kundi la AFC M23 Corneille Nangaa, ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi CENI nchini DRC, ametoa kauli kali ya kuikosoa serikali ya Kinshasa. Kupitia ujumbe aliochapisha mitandaoni, Nangaa alidai kuwa huko Kinshasa hakuna tena serikali, hakuna jeshi, hakuna polisi, hakuna utawala wala haki. Kimesalia tu kikundi cha matapeli wa kikabila, wezi wanaofuja rasilimali za umma. Hata ofisi ya rais ipo tu kwa jina. Kauli hiyo imezua mjadala mkali nchini DRC, baadhi wakimuunga mkono wakisema amefichua ukweli wa uozo wa mfumo wa sasa, huku wafuasi wa serikali wakimtuhumu kwa uchochezi na kutaka kuhalalisha harakati za waasi.
Comme vous le savez, notre pays, la République démocratique du Congo, a cessé d'exister en tant qu'État. À Kinshasa, il n'y a plus d'État, plus d'armée, plus de police, aucune administration, aucune justice, sauf une bande tribale d'escrocs, de pilleurs, de détourneurs des ressources publiques. Même la présidence de la République n'existe que de nom. Et notre mouvement les ignore.